Hakika kama jinsi ilivyozungumzwa, kauli mbiu yetu hiyo Qur'ani na maadili, na ndugu yangu Sheikh Al-Hadi amezungumza vizuri kabisa kwa ufasaha mzuri kabisa, na ninaamini kuna faida kubwa sana tutakuwa tumetoka nayo katika nasaha zile. Mimi niongezee kidogo katika kutia chumvi za kuonyesha kwamba Qur'an na maadili. Ndugu zangu, tufahamu ni kwamba tunaposema maadili, maadili hii ni neno la Kiswahili. Maadili ni khuluq, ni khuluq, ni tabia. Maadili ni tabia, khuluq, tabia. Na tabia ndiyo inayobeba jambo. Heshima ya chochote na heshima ya yoyote ni katika kulinda zile tabia. Sasa kama ndiyo hivyo, mimi niongezee kidogo kuieleza hii tabia ni kitu gani, ili tuje tuone kwamba Qur'ani imebeba vipi, au kwa lugha ya kileo kwamba ina mchango. Ni lugha ina ukakasi kidogo, labda tunakosa katika Kiswahili lugha nzuri zaidi. Wanasema Qur'ani ina mchango. Ina mchango, inamchangia nani Qur'ani? Nani alifanya hivi afu Qur'ani inachangia? Sasa na sita kusema Qur'ani ina mchango, lakini tuonyeshe kwamba Qur'ani ndiyo hayo maadili yenyewe, ama chimbuko lake ndiyo hiyo Qur'ani. Sasa kwa muhtasari sana turejee na maneno ya Al-Imamu Al-Ghazali wakati anaieleza hii tabia, alitueleza maneno mazuri kabisa kwamba hii tabia ni nini. Imamu Al-Ghazali alisema kwamba al-khuluq ibara an hay'ati fi nafsi rasikha tasduru anha al-af'al bisuhula wa yusr. Akasema Imamu Al-Ghazali, fa in kanat al-af'al mahmudan aqlan wa shar'a sumiyat khuluq au khuluq hasan, wa in kanat qabiha nasema sayyi au su khuluq. Alikuwa na maana kwamba hii tabia ni nini tabia, ili tuweze kuona Qur'ani sasa, kwa nini Qur'ani imekuwa ndio inayokwenda na hayo na maadili au tabia. Anasema khuluq, tabia ni kijiumbile fulani. Hichi kijiumbile hichi kinafsi fulani, kijiumbile kipo ndani ya nafsi, hakipo nje, kipo ndani ya nafsi, tena kimetuama humo, kimejikita humo. Hichi kidude hichi kilichoko ndani hichi ndicho matendo yote yanatokana na kidude hicho. Matendo, khuluq, yale al-afal, hiyo tabia hiyo iko ndani. Matendo yanatokana ndani ya kidude hicho hicho kilichotuama ndani ya mwanadamu. Tena matendo huwa yanatoka bisuhula wa yusr, kwa uwepesi tu. Unaona tu tendo limetoka, tendo tu kiwepesi tu. Sasa ninyi mnachoangalia ni yale matendo yanayetoka. Matendo yale yakikufurahisheni sana, mnasema tabia nzuri. Tabia nzuri iko wapi? Unasema tabia nzuri, ana tabia nzuri. Lakini matendo haya haya yanapotoka, endapo matendo haya yanakuudhini, hamyapendi, mnasema kwamba hii tabia mbaya. Hiyo ndio tabia kama anavyoeleza Imamu Al-Ghazali. Sasa hapa kuna kitu kimoja kutokana na tafsiri hii muhimu sana tukifahamu, na ndio shekhe mmoja Sharbasi akaeleza vizuri sana kwa muhtasari, akasema kuna tofauti ya al-khuluq na at-takhalluq.
Kuna tofauti ya khuluq, yani ya tabia, na mtu kujitia tabia, ni vitu viwili tofauti. Akisema kwamba khuluq ni kitu cha kimaumbile, khuluq ni kitu cha kimaumbile, ni sajia au ni tabai khuluq. Lakini takhalluq ni mtu kujikalifisha, kuonyesha tabia kinyume na anavyodhamiria ndani. Hiyo ni takhalluq. Kujikalifisha mtu kudhihirisha tabia ambayo tabia hiyo ni tofauti na jinsi anavyodhamiria ndani. Nikisema hivyo na maana hayo ya Sheikh Sharbas, daktari huyu, tunaweza tukaona, ili tusifasiri vibaya maana ya tabia nzuri kwamba ni kitendo kikitoka watu wakikipenda, maana yake ni kwamba wanasema kizuri, wanasema tabia nzuri. Utakuta kuna watu wasiokuwa Waislamu wengine na watu wa magharibi katika jumla ambao wasiokuwa na dini, kuna mambo hufanya mambo yale yakapendezwa watu na ukayapenda ukaona ni mazuri. Sasa unaweza ukasema, hawa na tabia nzuri kweli. Tabia aliyozungumza ndugu yangu Sheikh Al-Walid ambazo Mtume sallama zilimpambanua na wengine, Mama Khadija akazieleza, unaheshimu watu, unasaidia watu, unafanya hivi na hivi na hivi. Yawezekana tabia hizi ukaziona kwa watu wa magharibi na wasiokuwa makafiri na makafiri wasiokuwa Waislamu wengine, ukoona unazifanya. Sasa kama ndio hivyo, maana yake hawa watu wanafanya nini? Wana tabia nzuri, si jambo zuri. Wametoa mitumba, wamewapa watu, wamefanya hivi, wamefanya hivi na kadhalika, wametoa madawa, wametoa misaada. Lakini ile tunaita ni atakhalluq. Kwa sababu gani takhalluq? Ni kujitia tabia, kudhihirisha jambo ambalo ni tofauti na jinsi wewe unavyodhamiria ndani. Ile ni takhalluq. Wale wanafanya takhalluq kuonyesha kwamba wanafanya mazuri, lakini ndani wanadhamiria tofauti. Lakini khuluq, tabia kama tabia, ni kitu cha kimaumbile, huwa kinakuwa kipo. Na ndiyo maana Mtume sallama akaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa innaka la'ala khuluqin adhim, yani wewe Muhammad upo katika khuluq, haupo katika kutakhalluq, upo katika khuluq, katika tabia ambazo ni kubwa, ndio maadili yaliyokuwa mazuri. Sasa nimalizie maneno yangu. Kwa nini tuseme Qur'ani na maadili tunakutanisha vitu hivi? Ni kwamba haiwezekani katika hali yoyote ile kwamba mtu akapata tabia au mtu akachuma tabia kutoka katika isiyokuwa Qur'ani. Haiwezekani. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Kila ambacho kilicho barabara, kila ambacho kilicho kizuri, kitu hichi kinaongozwa na nini? Kinaongozwa na Qur'an. Maana yake ni kwamba hatuna namna yoyote na tusijidanganye kwa aina yoyote ya kujidanganya kwamba inawezekana watu wakakaa wakapanga wakatengeneza kusema haya ndiyo maadili mema au bora. Kitu cha kiwezekani. Maadili mema yanatokana ndani ya Qur'an. Tunayo Suratul Hujurat, ndio ni sura ya adabu, ina maadili mengi sana pale. Vijana wetu wakitusomea tunaona raha ndani mwisho. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi hauna, mpaka kweli ni tabia nzuri zinazungumzwa pale. Mambo tabia nzuri katika nyanja mbalimbali unazikuta ziko ndani ya Qur'an. Kwa maana hiyo niseme kwa muktasari, ndugu zangu, kwamba maadili hatuna namna yoyote ya kuweza kuyapata. Tabia hakuna namna yote ya kuweza kujipamba nazo isipokuwa hapana budi naktasibuhu min alquran. Lazima twende tukazichume na tukazichote ndani ya Qur'an. Na ndio maana nadhani Sheikh Uthmani kaja na timu yake na kauli mbiu hii kwamba Qur'an na maadili. Kwa sababu gani? Wote ni mashuhuda kwamba leo dunia sasa imeona sasa maana ya takhalluq tuliosema hapa, ya watu kujitia wana tabia nzuri, wanadhihirisha kitu tofauti ili kuwalealea watu, kuwaengaenga watu waje sasa waonyeshe ile tabia mbaya ambayo walikuwa wanafanya nini, wanadhamiria katika ndani yao. Tumeona leo dunia inahangaika hivi sasa na hao bana, una tabia ya kizungu wewe, Ukichunga wakati wa tabia ya kizungu, ile ni takhaluku tu, ale kujitia vile ili umuone ni mzuri katika atakayoyaleta yale. Sasa dunia imeharibika, hakuna mafar, hakuna mafar. Kauli mbiu hii imekuja kwa wakati wake. Leo tumeona kwamba yanazungumzwa katika ufisadi wa tabia, ufisadi wa maadili bayana kuliko hata mnyama. Walaqad dhara'na li jahannama kathir min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall. Yani watu wale Allah anasema kwamba ni watu ambao motoni tu kama hawatarejea. Lakini kubwa zaidi ni kwamba macho yao, fahamu zao, masikio yao hayana maana kabisa kwa watu wale, ni kama wanyama. Lakini Qur'ani bado inasema kwamba kama tutasema watu wale ni wanyama, toka tumewaonea wanyama. Yaani wanyama ni bora zaidi, kwa sababu hayo wanayofanya hao wanyama hawayafanyi. Ndio maana akasema Allah bal hum adall, kaja bal ya kubatilisha ibara zote za nyuma, kuthibitisha ibara inayokuja mbele, bal hum adall, kwamba hao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Nini kimewapoteza watu hawa? Nini kimewapoteza hawa? Ni nini? Maadili ama tabia. Basi hapa ndio alipofeli. Sasa sisi Waislamu tunajifakhiri kwa kutunziwa na Qur'ani yetu, kutunziwa na Qur'ani yetu na nini? Na kitu kinachoitwa tabia, ambayo ndio hayo maadili. Jamani, hakuna namna isipokuwa tuhimize watoto wetu wahifadhi Qur'an, waifahamu Qur'ani, waisome Qur'ani. Qur'ani ndio itakuja kumkomboa mwanadamu na kumjengea maadili haya, ili umma na mataifa mbalimbali viweze kuneemeka na kufaidi kuwepo kwao. Allah atufanyie wepesi na Allah atujalie yote haya tunayofanya yawe katika mizani ya mema yetu sote siku ya Kiyama, na tukutane kama tulivyo katika pepo yake, Jannat Adin huko na Firdausi, na kwa ni vizuri zaidi kuwa karibu na bwana mkubwa mwenyewe. Wa aqulu ma tasmaun. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.